Na bila shaka ni tunu ya mama na ni tunu ambayo kila mtoto ana haki ya kupewa, licha ya kwamba haki hiyo pia inakuwa na uzito mkubwa kwa akina mama ambao wanajitolea kuwanyonyesha watoto wao kwa miezi 6 mfululizo bila kuwapatia chakula chochote ama hata maji. Tuangazie taarifa nyingineyo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetangazwa Kenya kuwa huru dhidi ya ugonjwa wa malale maarufu kama sleeping sickness unaosababishwa na mbung'o. Hatua hii imeweka Kenya kama taifa la 10 ulimwenguni kupiga hatua hii. Hatua hii inaashiria mafanikio ya Kenya kukabiliana na magonjwa ya kitropiki barani Afrika.
To tracking remaining health challenges. We will intensify efforts to control and eliminate other neglected tropical diseases, improve maternal and child, and integrate mental health into primary health care, and bolster health security and preparedness. Let us sustain this momentum and deepen the coordination across all levels of government and build a healthier future for all Kenyans.
Our work has therefore helped to replace very toxic arsenic-based drugs with safe, effective, and easy to administer oral treatment for sleeping sickness. These innovations have simplified care and improved access for patients, including those that we are now treating in clinical trials in the DRC Congo, in Guinea, in Malawi, in Zimbabwe, and Ethiopia. This is indeed a transformation. We remain committed to supporting countries across Africa in their efforts to eliminate sleeping sickness for good.
Bidii na juhudi huzaa mema. Kwa hivyo usikose kuongeza bidii na juhudi katika kile unachokifanya, kwa sababu utayafikia mema ambayo umekuwa ukiyatamani. Kufikia hapo mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri wiki hii, ambapo ikifikia hapa Ijumaa tunatia tamati, lakini usikose kuungana nasi tena Jumatatu ambapo tutakuletea taarifa kocho kocho za yanayojiri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.